المتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمدا رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات ربي وتسليمته عليه. أما بعد، إخوة الإيمان، أولا أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل جلاله، ولقد فاز المتقون. أحباب رسول الله صلى الله عليه وsallam, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa niusie nafsi yangu na kuwahusia nyinyi watukufu wa Islam katika swala zima la kumwogopa Mola subhanahu wa ta'ala. Atambue mwanadamu akiwa hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, kugeuka akawa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mwanadamu ni kule kumtii na kumwogopa Mola subhanahu wa ta'ala, na atambue hana kheri aliyekuwa tayari kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, kwa kile ambacho kwamba nimekipanga na namuomba Mola subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake atuwezeshe ili nipate faida mimi na nyinyi watukufu wa Islamu. Hotuba yetu ya leo inakuja katika unwani ambayo kwamba kichwa chake kinakuja katika swali. Swali lenyewe linasema, ma lana nad'u fala yustajabu lana, tuna nini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala lakini hatujibiwi dua zetu? Watukufu wa Islam, hili ni swali ambalo wengi huenda likawa linawaumiza kichwa, lakini hawajapatapo kupata jawabu lake. Lakini tutambue swali kama hili liliulizwa, na aliyeulizwa swali kama hili ni mmoja kati ya waja wema, afahamika au ajulikana Aba Ishaq Ibrahim ibn Adham. Linapotajwa jina kama hili, anatambulika ni mmoja kati ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu bwana alikuwa akiishi katika sehemu za Iraq, katika mji unaoitwa Basra. Bwana huyu kwa ufupi, kabla ya kuingia katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao kwamba wamejipinda na ibada, wamejiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, bwana huyu alikuwa ni mfalme. Bwana huyu alikuwa ni mfalme. Siku moja alitembea pamoja na mawaziri wake. Kama inavyofahamika, kiongozi huwa kunao maaskari ambao kwamba yuko pamoja nao katika kumlinda. Sasa huyu bwana alienda moja kati ya safari, wakafika katika sehemu wakapata mifupa. Akauliza miongoni mwa mawaziri wake, hii mifupa ni ya kina nani?
Akaambiwa mifupa hii ni ya viongozi, ni ya wafalme waliokuwa kabla yako wewe. Basi yule bwana pale pale jambo lile likamuingia katika moyo ya kwamba hata mimi baada ya kuwa na wafuasi wote hawa, kuwa na mashabiki wote hawa, lakini kumbe hata mimi mwisho wangu utakuwa kama hii mifupa ya wenzangu waliokuwa. Basi jambo hili likamsababisha yeye pale pale, ukisoma katika tarehe unasema pale pale alitoroka akakimbia, akaingia katika msitu, akatafutwa na mawaziri wake, kwa sababu yeye ni kiongozi, hakuonekaniwa tena. Alikuja akaonekana baada ya muda mrefu sana, yaani kwamba yale maneno yalimuingia kwamba huu uongozi basi kwamba itakuwa ni masuhulia makubwa kwangu mimi. Pale pale ndio ikawa sababu ya yule bwana kuwa ni mchaji Mungu. Basi akaingia msituni na kujitenga faragha, akawa yeye anamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kivyake, na pale pale ndio ikawa sababu yake yeye ya kuuacha ufalme kama ule. Sasa huyu ambaye tunamzungumzia ndio huyo Ibrahim bin Adham. Ana matukio mengi, ana maelezo mengi, lakini kikubwa tutosheke na maneno ya al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu au rahmatullah alayhi pale aliposema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat alhayy watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufana. Al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris anasema inna lillahi ibadan futana, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala anao waja waerevu, waja waekevu, waja wenye akili. Ni waja gani hao? Talaku dunya wa khafu alfitana, waja waerevu ni wale ambao kwamba waliipa dunia kama hii talaka tatu, japo wanaishi katika dunia kama hii, lakini dunia iko mikononi mwao, haiko vifuani mwao. Kuna watu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia neema, lakini neema kama zile haziwashughulishi na ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine ikifika wakati wa ibada bado hayya ala sala, hayya ala alfala, lakini bado wanashughulika katika kuuza, katika mabiashara yao. Lakini hunaka ibadullah, kuna waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wairevu ambao kwamba idha nudiya lisalati min yaumi aljumaa fas'au ila dhikrillah, waja ambao kwamba ikitangazwa, likitolewa tangazo la adhan, hayya ala salah, hayya ala alfalah, wanaacha biashara zao. Haula, hawa ndio waja waerevu, biashara zao, mali zao haziwashughulishi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waja ambao kwamba dunia wameiweka mikononi mwao, haiko vifuani mwao. Wakiambiwa kuhusu masala ya kutoa, wao si mabakhili. Hao ndo waja waerevu. Talaku dunia, wameipa talaka dunia, wakhafu alfitana, wakachelea, wakahofia fitna za dunia kama hii. Nadharu fiha, Alimamu Shafi anasema waliitizama dunia. Nadharu fiha, waliitizama dunia. Falamma alimu, walipojua annaha laysat alhayy watana, kwamba hii dunia Hakuna aliyeko hai aliyeishi milele. Anaingia al-Imamu Ibrahim ibn Adham, yeye alikuwa ni kiongozi, lakini akauacha, akayaacha madaraka yote yale, sifa zote zile, cheo chote kile, akitizama kule anakokwenda. Nadharu fiha falamma alimu annaha laysat alhayy watana ja'aluha, akaifanya dunia lujatan, ni kama mawimbi. Watakhadhu saliha al-a'mali, akachukua matendo mema, akachukua mambo ya kheri, akafanya ya kufanya. Watakhadhu saliha al-a'mal, akazifanya zile amali nzuri zikawa ni kama jahazi ambalo kwamba ni lenye kumvukisha mbele ya sirat, mbele ya tabu za Kiyama. Kwa hiyo al-Imamu Ibrahim ibn Adham anaingia katika kundi hilo. Siku moja walimkusanyikia, alionekaniwa akipita mmoja kati ya soko, watu wakamkusanyikia na kumuuliza swali hili ambalo kwamba tunakuulizana leo, kwa sababu shida alikuwa zimekithiri, tabu, watu wanauza, lakini katika biashara zao hakuna faida, katika mashamba hakuna baraka, mashamba hayana rutuba, shida zimekithiri na hali ile ilikuwa haiko. Sasa wakamuona mmoja kati ya waja wema huyu, wakajua hili swali, huyu ndo ambaye kwamba atatupa suluhisho. Wakamkusanyikia wakamwambia, ya Aba Ishaq, ma lana nad'u fala yustajabu lana, kwa nini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala lakini hatujibiwi sisi dua zetu? Wakati Mola subhanahu wa ta'ala ametueleza katika Al-Qur'anul Karim, ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawajibu. Fama lana nad'u fala yustajabu lana ya Aba Ishaq, tuna nini? Tumekosea wapi? Mbona hatujibiwi dua zetu? Watukufu wapenzi wa Islam, kabla ya kuyajibu maswali yao Al-Imam Ibrahim ibn Adham, kwanza tufahamu ya kwamba dua tunazoziomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata siku moja hajapatapo mja kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akakosa kujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mja atakapoiinua mikono yake, basi ajue kwamba dua yake itakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna mambo matatu unaweza Muislamu ukaomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ima akakupa pale pale, usione kwamba Mola hajasikia dua yako, la, yeye amesema ud'uni, niombeni mimi, atatujibu. Kwa hiyo utakapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala ukaona ya kwamba haujajibiwa dua yako, la, usimdhanie dhana mbaya Mola wako subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukaomba Allah akakupa hapo kwa hapo au papo kwa hapo, ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akakucheleweshea, asikupe pale kwa pale, akakucheleweshea. Na katika kukucheleweshea anaweza akampa pengine mtoto wako ile dua uliomba, anaweza akampa pengine mjukuu wako, anaweza akampa Allah subhanahu wa ta'ala mmoja kati ya familia yako, ujue imekubaliwa. Lakini wewe mwanadamu, kwa vile umeumbwa kwa haraka, tumeumbwa sisi namna twataka, tukiomba tupewe pale kwa pale, na Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kutunyima. Sasa unaomba unaona hujibiwi, kumbe Allah subhanahu wa ta'ala amekucheleweshea, akakucheleweshea asikupe sahihi.
Pengine uliomba udogoni, Allah akakupa uzeeni. Pengine umeomba leo, Allah akakupa kesho. Pengine umeomba leo akakupa baada ya miaka 10. Allah atakupa. Au Allah subhanahu wa ta'ala ukaomba akakupa badali ya ulichokiomba. Kwa hiyo unaona hapa kwamba Mola subhanahu wa ta'ala hana pingamizi, lazima akupe. Lazima umtizame na umpeleleze Mola wako subhanahu wa ta'ala katika utendakazi wake, usimlaumu Mola wako subhanahu wa ta'ala. Mara nyingine tunaomba kitu ambacho kwamba Mola amekiona hakina kheri nasi, Allah subhanahu wa ta'ala akakubadilishia badali ya kile ulichokiomba. Kwa hiyo huyu ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Na tujue vile vile wakati mwingine unapoomba ukapewa pale kwa pale, usijione una akili, usijione ni mwerevu, usijione wewe ni mchaji Mungu. Mimi nikiomba dua zangu zinapewa hapo kwa hapo. Hapo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wakiomba tayari pale pale. Lakini wakati mwingine tujipekue, kwa sababu Iblis laanatullahi alayhi alipotolewa katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, Iblis alipotolewa katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, alimwendea Allah subhanahu wa ta'ala akamuomba. Huyu ni mal'un, huyu ametolewa katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mbali na yote anajua huyu ndo mwenye kunikubalia yangu, hakuna mwingine wa kumwendea ni huyu Allah subhanahu wa ta'ala. Iblis inapotaja jina lake laanatullahi alayhi, alikwenda kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Alimuomba nini? Alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabb, umenitoa katika rehema zako, lakini usinifishe. Naomba mimi ya Rabbi nisife, nisife mimi, uniache mpaka siku hiyo ya mwisho. Alivyoomba hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, yeye Iblisi amemwasi Allah, yeye amekasirikiwa na Allah. Alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala amwambie, hapana, sitaki kusikiliza maneno yako, wewe uko hivi, wewe uko vile, hukutekeleza amri zangu. Iblisi pale pale alipoomba akakubaliwa, sawa, Allah akamkubalia. Kwa hiyo tunaona kwamba hata ukawa pengine ukajiona unakubaliwa kwa haraka, hebu jipekue, usije ukajiona umefika daraja ya wachaji Mungu, kumbe umefika daraja ya kina Iblisi. Allah hataki kuona hata sura yako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anatuambia Nabii Allah Musa alayhi salam alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, vipi maombi ya yule mtu Nabii Allah Musa alayhi salam, naam, maombi ya mtu ambaye kwamba anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi huyu mtu anayemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wa kaifa yustajabu, vipi yani iwajibiwa dua zake? Anasema mtu ambaye kwamba ni asi anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, malaika au Allah subhanahu wa ta'ala amemwakilisha yule mwenye kutekeleza haja za waja wake, anamwambia ya malaikati, ewe malaika wangu, mjibu dua yake huyo haraka, kwa sababu mimi namkasirikia, wala uhibbu an asmaa sauta, wala sitaki hata kusikiza sauti yake. Mjibu mja wangu hiyo dua yake haraka, fa inni ubghidu, mimi namkasirikia, wa abghadu sautahu, na naikasirikia hiyo sauti yake, sitaki kumsikia. Hebu mpe haraka huyo anapoomba anemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaona kwamba hata kule kuomba zikijibu haraka, tujipekue haraka haraka, tuangalie isije kama ni katika wale katika maiblisi. Allah tuepushe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza vipi anapoomba mja mnyenyekevu mchaji Mungu, anapoomba dua yake vipi Allah anaikubalia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule malaika mwenye kutekeleza haja za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amewakilishwa na Mola subhanahu wa ta'ala, Mola anasema ngoja kwanza, anamwambia yule malaika usimtekelezee haja zake, usimpe. Fa inni uhibbuhu wa uhibbu sauta, mimi nampenda huyo mja wangu na naipenda ile sauti yake anapolia na siara, usimtekelezee kwanza, ngoja. Kwa hiyo unaona, ya Rabbi, mimi nakuabudu usiku na mchana, nafanya hivi na vile, ya Rabbi mimi hunioni, ya Rabbi hunitekelezei haja zangu. Kumbe Allah anamwambia malaika usimtekelezee hiyo haja yake, nampenda huyo mja wangu, nampenda anavyonililia, nampenda anapotoa machozi. Huyu ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah atatukubalia maombi yetu, lakini waliuliza malana nad'u fala yustajabu lana, kulikoni? Sasa al-Imam Ibrahim ibn Adham, hizi ndio tabia za waja wema, hizi ndio tabia za waja wema. Hakujibu moja kwa moja, akawajibu katika mambo 10, akawaambia lianna qulubakum matat biashrati ashya, kwa sababu nyoyo zenu huenda zikawa zimekufa na mambo 10 au zimeghafilika na mambo 10 au nyoyo zenu zimeacha. Kuna vitu pengine Allah hakukubali dua yako, kuna mambo umeyawacha. Akawajibu kwa mambo 10. Al-Imam la kwanza akawaambia araftumullaha falam tuaddu haqqahu, akawaambia sababu ambayo huenda ikasababisha kutojibiwa dua zenu, nyinyi mnamjua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hamutekelezi haki zake, hamumpi Allah subhanahu wa ta'ala haki zake. Sikilize, bingwa chaji Mungu anawajibu kwa mambo haya kwamba sisi tunamjua Allah, hata asiyekuwa Muislamu ukimuuliza nani aliyekuumba anakwambia ni Allah, awe anachokiabudu. Lakini kila mtu atakayemuuliza nani aliyekuumba, mwenye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama kweli unajua Allah ndio aliyekuumba, kwa nini humtekelezei Mola subhanahu wa ta'ala haki zake? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Amri ngapi Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha katika Al-Qur'anul Karim? Araftumullah, tunamjua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haki yake hatumpi. Hakuumba binadamu, hakuumba majini, lengo ni ibada. Wangapi wanaswali kwa jamaa? Wangapi wanawahi kipindi cha swala, swala tano kwa siku wanawahi? Wangapi inaponadiwa hayya ala swala tayari wanaacha shughuli zao, wako shambani, wako kazini, wako wapi, tayari wanaelekea katika ibada. Haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wangapi wanaisoma aya hii? Wengine tumehifadhi aya hii, tunaijua kila siku, tunaisikia katika masikizi yetu, lakini mbona iko mdomoni, haiko katika vitendo? Watu wanawaasi wazazi wao, watu wanawatesa wazazi wao, watu wanawabeza wazazi wao, wamewatupa. Wakuja tauni huku wamewaacha wazazi wao. Ukilinganisha nyumba yake anayoishi na nyumba ya mzazi wake kule, mzazi anaishi kwenye nyumba ya mabata na makuku, ananyelewa na wanyama na kuku na mabata anaishi kule. Hebu oanisha nyumba unayoishi wewe na nyumba anayoishi mzazi wako sasa hivi. Mtoto alikwenda skuli dogo sana, akachorewa michoro nyumba, bedroom, sitting room, kitchen, akachorewa na mwalimu wake michoro, alafu akaekewa nyumba nyingine ndogo, akaambiwa, akaulizwa, kati ya hii nyumba na ile ipi ni, yani ipi ambayo kwamba ni nyumba ya kulala? Yule mtoto akasema hapana, nyumba ya kulala ni ile, yuashiria kwamba choo, kwa sababu choo kimetengwa kidogo. Akasema hichi ni choo, akasema hichi si choo, hii ni nyumba ya babu. Ah, Mwalimu yashangaa, hii ndo nyumba. Yasema babu, ile ndo nyumba yake, babu yangu, ile ndo nyumba, usiseme ni choo. Kumbe wanavyoishi kule, yule babake amemweka babu yake amemtengea nyumba ndogo, ina kana kwamba inafanana na choo ndogo. Watukufu wapenzi wa Islam, tunazisoma araftumullah, tunamjua Allah, lakini haki zake mbona tuzifanyi? Kwa hiyo al-Imam Ibrahim ibn Adham anayaeleza haya ni mazito. Sasa kila mmoja ajipekue swali hili, wanaambiwa watu wa Basra, lakini swali hili na sisi lije katika mioyo yetu, tuangalie tunavyoishi sisi. Swali la pili akawaambia, au jambo la pili akawaambia, zaamtum annakum tuhibbuna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam wa taraktum sunnatahu, mwadai ya kuwa nyinyi watu wa Basra mnampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mmeacha sunna zake. Hebu tujipekue watukufu wapenzi wa Islam, kila mmoja akiulizwa kuhusu Mtume, linapotaja jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamswalia miraran wa tikraran, mara kwa mara, kila akitajwa Mtume, Allahumma salli wa sallam alaihi, anasema zaamtum, mnadai mnampenda Mtume, wa taraktum sunnatahu, mumeziacha sunna zake. Ndio tumeziacha. Mtume amebakia mdomoni, hayuko katika majumba yetu, hayuko katika maisha yetu, hayuko katika mitaa yetu. Hatuna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiposa ndipo sababu ya kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kumeharibika. Adabu watoto hawana, mkubwa hajulikani, mdogo hajulikani. Leo ukimwekea mkono mtu mkubwa, kuna mwingine yasema hii haifai, bid'a, haifai kumchumu mtu mkubwa, kumchumu hata mamako, watu wanakataza. Adabu hakuna, zimeisha sasa hivi. Leo kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia watoto, angalia mujtama vile ulivyoharibika. Tukila majumbani hatuli kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tapata huyu wala na kijiko, huyu wala na mkono wa kushoto, huyu wala hivi, yani hakuna sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakila wanaacha vyakula, yani kile ulichokula kinakuwa ni kidogo kuliko kile ulichomwaga. Hivi hakadha alama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndio alitufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chakula kinabakia kinatupwa, kuna watu wako majaani wanakitamani chakula kama kile. Hakadha alama na Rasul, hivi ndio Mtume alitufundisha. Lau Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja katika majumba yetu azione hali hizi, itakuwaje? Tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, lakini vitendo hakuna. Watoto wamehifadhishwa hadithi ngapi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mambo mangapi? Namna ya kuingia chooni, tuingie vipi? Je, tunakumbuka tunapoingia chooni ama choo kishatukaba twaingia? Mtume atufundisha tukiingia chooni tunaingia kwa mguu wa kushoto tukileta dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Dua hii inaonekana ni ndogo, lakini kuna wafahamu khubuthi wal khaba'ith, wanyama wachafu walioko kule chooni. Mwanadamu au Muislamu akiingia bila kusoma dua kama hii, unapata anatumia masaa mengi chooni, kwa sababu ashakuwa vile viumbe vishamuingia katika mwili, akawa akiambiwa hasikii, anaonekana akili yake imeruka, huyu yuko hivi, haeleweki, kwa sababu amemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametufundisha vipi Mtume? Mtu hata akifanya haja afanye vipi? Mtume ametufundisha. Ametufundisha Mtume namna ya kula, namna ya kunywa, namna ya kulala, namna ya kutembea. Mtume hakutuacha, ametuacha katika mahajjatul bayda, njia nyeupe, lailuha kanahariha, mchana usiku wake ni kama mchana, kwamba kila kitu allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ya kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio unaona hata katika kula kwetu maradhi yanatupata, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam tufundisha tule kwa mkono.
Hebu itizame sayansi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chakula ambacho kwamba kimeliwa kwa kupitia mkono, kile chakula kitizame baada ya madakika fulani, utaona kile chakula kimeharibika kwa sababu kimetiwa, kimeguswa na mkono. Chakula ambacho kwamba kimeliwa kwa kupitia kijiko huwa hakiharibiki. Ndio maana Mtume anatufundisha tule kwa kupitia mkono, kwa sababu hapa Allah subhanahu wa ta'ala una sumu ambayo kwamba si ya kumdhuru mwanadamu. Sumu ile chakula kitakapopitia katika mkono kama ule, kikiingia ndani ya tumbo la mwanadamu kama yule, kinasagika vizuri na anapata choo kwa wakati. Lakini kama chakula hakitapitia hapa, ina maana ule unyevu unyevu wa hapa ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka katika kusaga chakula kama kile, ukikila bila kupitia hapa, kinakuwa bali chakula kile kinakuwa ni uzito katika kusagwa. Ndio baadaye mtu unasikia anaumwa na tumbo, ana maradhi haya na yale, kwa sababu amemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio yule mmoja anatuambia, innal muallima wa tabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama, hakika mwalimu na tabib daktari, la yansahani idha huma lam yukrama, hawatokupa nasaha nzuri ikiwa hutowasikiliza. Fasbir lidaika in jafauta tabiba, kinai au subiri, bakia na ugonjwa wako ukipuuzia daktari. Daktari anakwambia kula dozi kama hii, kula asubuhi mbili, saa 6 mbili, jioni mbili. Wewe kwa vile ugonjwa umekuumiza siku nyingi, wazichukua dozi za asubuhi mpaka jioni, wazitafuna kwa siku moja, kifo hicho. Fasbir lidaik, subiri na ugonjwa wako. Injafauta tabiba waqna bijahlika injafauta almuallima, kinai bakia na ujinga wako ikiwa hutomsikiliza mwalimu wako. Ni nani mwalimu wetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nani daktari wetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watukufu wapenzi wa Islam, Al-Imam Ibrahim ibn Adham ayayazungumza maneno haya kwamba ni mambo ambayo kwamba ni mazito. Hizi ndo sababu ambazo kwamba hatujibiwi dua zetu. Aliyazungumza mambo 10 akawaambia watu wake kama wale. Tumezungumza watu wawili, naona muda ushatupa kisogo. Tumwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.